Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Tutaenda kwa moja kwa moja, utatuambia wewe unaitwa nani, halafu utatuambia kuhusiana na maisha ya mzee Bethueli pamoja na mama Niwaeli. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Dorothy Mwanyika, ni mke wa mdogo wake Bethueli, mzee Bethueli Eleza Mwanyika, anaitwa Stanley. Mama Niwaeli pamoja na mzee Bethueli niliwafahamu kwa sababu nimeolewa na mdogo wa mzee Bethueli. Ya, ambaye kama nilivyosema jina lake anaitwa Stanley. Ya, nitawakumbuka kwa kwanza kwa kujenga familia. Mzee Bethueli pamoja na mama Niwaeli wamekuwa ni baraka kubwa sana katika familia, kwa sababu mzee Bethueli ni wa pili kuzaliwa kwenye familia yao ambayo ilikuwa na watu wengi. Kwa hiyo aliwajibika kuwalea wadogo zake kwa sababu baba yao alifariki wakiwa wadogo. Kwa hiyo yeye angalau alikuwa ameshaanza kazi. Kwa hiyo ndo alikuwa amewalea wadogo zake. Katika nyumba hii wamepita watu nadhani zaidi ya 20 kama sio 30 ambao wamepita mikononi mwao. Na miongoni mwao akiwa ni mme wangu ambaye amelelewa na mzee Bethueli tangia akiwa shule ya msingi mpaka alivooa. Alikuwa anakaa kwenye nyumba hii, baada ya kuoa ndo akatoka akaenda kwake. Kwa hiyo ni wengi tu, kila mtu atasema kwa jinsi ambavyo alivyobarikiwa nao. Lakini sisi tumebarikiwa sana kwenye familia yetu. Tumeonja upendo wao. Nakumbuka kwa mfano kuna wimbo ulikuwa unapigwa hapo na huyu mpiga sijui ni saxophone, ukanikumbusha miaka ile ya 93. Ile New Year Eve tulikuwa tunakuja mimi na mume wangu na watoto wangu na shemeji, wakati huo marehemu shemeji mkubwa kabisa anaitwa Anaeli, na mke wake na mjukuu wake. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda Bahari Beach. Ya, kwa hiyo ikawa imenikumbusha hizi nyimbo ambazo zilikuwa zinapigwa, tulikuwa tunakuwa na wakati mzuri. Na miaka hiyo nadhani kwa 93, 94, 95, 96, 97. Alafu pia nilikuwa nakumbuka wakati wa Christmas Eve. Alikuwa anatukaribisha yani watu wengi. Lakini sio hivyo tu, yani wapitaji wengi wakitoka Upareni huko wanafikia hapa. Wakitoka mikoani wanafikia hapa. Si wenyewe tulikuwa Mbeya, tulikuwa tunafikia hapa. Kwa hiyo kwa kweli walikuwa ni wakarimu sana. Na walikuwa wanatuandalia mazingira mazuri sana ya kutegemeana na kile ambacho unakifanya. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nikija kikazi, nilikuwa napata mazingira mazuri sana hata ya kufanya kazi zangu bila mwingiliano wowote. Walikuwa na upendo mkubwa mno, wakarimu, lakini pia wapenda maendeleo na wamewaendeleza na wengine. Ndio.
Kupitia haya yote tujifunze nini?
Tujifunze kuwa na ujasiri, lakini tujifunze pia kuwe na upendo wa dhati, lakini pia na msimamo. Kwa mfano shemeji Bethueli alikuwa na msimamo sana. Ndio yake ilikuwa ndio, hapana yake ilikuwa hapana. Ndio.
Asante sana.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Za kwako.
Salama kabisa.
Tukufahamu kwa majina yako.
Mimi naitwa Glory, ni Mrs. Henry Mwanyika, na kwenye hii familia mimi Mr. and Mrs. Bethueli Mwanyika ni wakwe zangu, ni baba na mama mkwe. Yeah.
Kipi ambacho umejifunza toka umeingia kwenye familia ya Mwanyika na ambacho utajivunia?
Kikubwa kusema kweli ni upendo, na nikisema labda naanza kumzungumzia mama mkwe wangu, yaani naweza nikaandika kitabu, lakini labda niongee vichache tu kwamba namba moja ni upendo. Alikuwa ni mtu mwenye upendo ambao hauna mipaka kabisa. Alikuwa anapenda kila mtu, habagui mtu yoyote, anaonyesha upendo kwa kila mtu yoyote. Mimi mwenyewe wakati mwingine najitafakari kwa nini mama alinipenda sana. Yaani nasoma meseji zake ambazo kila siku asubuhi alikuwa ananitumia meseji, mwishoni lazima aniambie nakupenda mwanangu. Kwa hiyo nasema hivi, mimi nilikuwa nimebarikiwa kiasi hicho, na yaani sikustahili huo upendo, lakini nimejifunza vitu vingi sana kupitia mama, lakini kikubwa sana ni upendo. Kitu kingine naweza nikasema mama alikuwa ni mtu ambaye ni mkarimu sana na ana moyo wa kusaidia. Alikuwa anapenda kumsaidia kila atakapokutana na tatizo, lazima atafute namna gani ambaye anaweza akasaidia huyu mtu. Wakati mwingine alikuwa anasema kuna mtu ana tatizo fulani, anakuja ananiambia labda mimi pamoja na mume wangu kwamba huyu ana tatizo tumsaidieje. Yaani hakai akatulia mpaka apate namna ya kumsaidia yule mtu. Atakuja atatuambia kwamba mimi nadhani tumsaidie huyu mtu kwa kufanya jambo hili na hili. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametufundisha ukarimu na kusaidia watu sana sana. Labda jambo la mwisho, mambo ni mengi sana. Jambo la mwisho naweza nikasema mama alikuwa ni mlezi mzuri, kwamba kwa maadili ya watoto wake na wajukuu wake, na kwangu mimi ameniachia pengo kubwa sana kwa sababu alikuwa ananisaidia sana katika malezi ya watoto wangu ambao ni wajukuu wake. Ataangalia, alikuwa ni mama anapenda mtu kusoma sana, atasoma, ataingia kwenye mitandao, atasoma kitu gani ni kizuri cha kula, watoto wanatakiwa wa behave vipi. Atakuja, ataprint, ataniletea, ataanza kuniambia mwanangu, soma hivi vitu ni vizuri kwa watoto. Au ataenda ataleta kama labda ni chakula, atasema chakula aina hii ni kizuri kwa ajili ya development ya brain ya watoto, au ni kizuri kwa ajili ya afya ya kwenu wewe na mume wako. Kwa hiyo kwenye malezi alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii na kwangu mimi binafsi. Nikija nikimzungumzia baba ambaye ni baba mkwe wangu, naweza nikasema baba alikuwa ni mwalimu. Yaani kila ukikutana na baba lazima kwenye maongezi awe anakufundisha jambo fulani. Alikuwa ni mtu mwenye busara sana na ana knowledge kubwa sana kwenye maisha. Kwa hiyo hataki kukuacha unapotea au huelewi jambo fulani. Atahakikisha kama mnaongea jambo fulani, atahakikisha kwamba umeelewa kwamba kitu cha sahihi cha kufanya wakati ule ni kitu gani. Kwa hiyo kwangu alikuwa ni kama mwalimu, na nitamkumbuka na kumwenzi kwa vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kutoka kwake. Ndio.
Pengine kupitia hili ambalo umelifanya hapa, kuna kitu ambacho umejifunza?
Nimejifunza upendo kwa sababu watu ambao wameorganize hii shughuli ni wamama, sio mimi wala sio mume wangu. Ni wamama wa familia, ambao tunaita walezi wa familia. Wameonyesha upendo mkubwa sana. Mimi walinipigia tu simu wakaniambia kwamba tunataka kufanya hichi kitu. Sikutegemea hata kitakuwa ni kitu kikubwa kiasi hichi. Kwa hiyo ni wamama ambao wana upendo mkubwa sana sana, na tunaendelea kujifunza, na walisema kwamba tunafanya kwa sababu tunataka kuwaenzi walioondoka. Kwa hiyo kwangu mimi nimejifunza upendo. Ndio.
Lakini pengine kwa sababu wamefanya kwa niaba yenu na hao ndo wazazi wenu haswa, una neno gani kwao?
Mimi zaidi ni kusema asante. Sina neno kubwa zaidi ya kutoa shukrani zangu za dhati Kuwaambia tunashukuru sana kwa upendo huu. Tunajisikia kama baba na mama Mr. and Mrs. Bethueli Mwanyika hawajaondoka, kwa sababu lile pengo wanaliziba kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kutoka kwangu ni zaidi tu kusema asante. Asante.
Asante.
Salama tu, habari za saizi?
Hongereni kwa hiki ambacho mmekifanya leo.
Nashukuru Mungu.
Tukufahamu, utatuambia pia na ni shina lipi.
Mi naitwa Henry Bethuel Mwanyika, ni shina la Kishau. Ndio.
Kupitia hiki ambacho kimefanyika hapa leo, na nyie haswa ndio wazazi wenu, kuna kitu gani ambacho mmejifunza katika umoja huu?
Kwanza kabisa nimejifunza kuhusu upendo na jinsi gani ni vizuri kuenzi wale watu ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kusaidia familia pamoja na ukoo mzima katika kuunganisha. Na imenipa moyo kwa sababu naona sasa faida ya kuunganisha familia na baadaye jinsi mtu ambazo unaweza kuenziwa huko baadaye. Kwa kupitia jambo hili limenionyesha kwamba ni vizuri kufanya yale ambayo ni mema.
Unafikiri kwa kiasi gani mmefanikiwa kuweza kuyaenzi yale ambayo wazazi wameacha mpaka ikafikia kuweza kutengeneza umoja huu?
Kwa kweli tumejifunza mengi sana kupitia wao, na wao walifanya yote bila kuchoka. Na tumejifunza mengi na tunaendelea kujifunza hata baada ya wao kuondoka, lakini tumejifunza jinsi gani kwamba upendo hauna mipaka. Wengi wamezungumza leo kuhusu mama alivyokuwa, mzee alivyokuwa. Ni jambo la kujifunza sana kwamba upendo usiwe na mipaka na kuvuta familia pamoja ni jambo zuri sana. Tuko hapa wote tunacheka, tunafurahi, mashina mbalimbali mpaka marafiki, yote hii kwa sababu ya upendo ambao wao wametuonyesha na kutufundisha mpaka Mungu alipowachukua.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Stanley Elieza Mwanyika. Katika yale mashina matano, mimi niko katika shina la tatu la Zuberi Kishau. Ndio.
Karibu utuambie kuhusiana na kumbukizi hii ambayo mnaifanya leo, ni yapi ambayo unayakumbuka na ni yapi ambayo pengine mpaka sasa hivi yameshakuwa sehemu ya maisha yenu nao mliobaki?
Kwanza mengi ameshasema mke wangu, sina haja ya kuyarudia. Lakini la muhimu ni kwamba hata mke wangu ambaye amezungumza kule, kumpata tu mke wangu awe mpenzi wangu mpaka baadaye nimuoe, aliyenijulisha na kunitambulisha kwake ni shemeji yangu ni Waeli. Ndio.
Kwa hiyo utamkumbuka kwa
Namkumbuka kwa hilo. Yeye ndiye ambaye alimuona mke wangu wakati ambapo alipokuwa anafanya field kwenye ofisi zake hapo Ubungo. Kwa hiyo baadaye akaja akaniambia kwamba shemeji yangu, nimeona kule msichana fulani anaitwa hivi na hivi. Kwa hiyo mimi baadaye hapo ndio nikaanza sasa kufuatilia mpaka tukafahamiana, mpaka baadaye tukaoana. Kwa hiyo wamehusika sana licha ya sisi kutulea, kwa sababu mzee Bethuel kama mke wangu alivyosema, yeye wakati baba yetu anakufa alikuwa na miaka 21. Alafu kaka mkubwa ambaye ni mkubwa wake alikuwa na miaka 23. Kwa hiyo baba alikufa wakati ambapo wao ni wadogo sana, na mimi nilikuwa na miaka 10.
Oh.
Kwa hiyo literally wao ndio wamekuwa kama wazazi wangu hao wawili hao, mzee Anaeli, kaka yangu huyo Anaeli na kaka Bethueli ndio wamenisomesha mpaka hapa nilipofikia. Ndio.
Nikushukuru sana baba.
Asante sana.
Yes, bado tunaendelea kuzungumza na familia hii ya Mwanyika katika umoja huu hapa. Niko na mzee hapa ambaye naye anasemwa ni mmoja ya wanafamilia ya watu ambao walikuwa wanamfahamu mzee Bethueli, baba yangu.
Mimi naitwa Lamek Justin Mbaga.
Nimetoka kwenye familia ya Kimbaga ya chifu wa kwetu wa Kimbaga kule nyumbani.
Nyumbani wapi?
Nyumbani Same Mbaga, Same Mbaga.
Karibu utuambie namna ulivyomfahamu Mzee Bethueli.
Mzee Bethueli nimemfahamu kupitia mzee mmoja maarufu sana kwetu. Alikuwa mzee anaitwa Samuel Mshote. Huyo ndiye aliyenifahamisha kwake baada ya kunikuta siku moja nafanya kazi ambayo alishangaa kama kijana aliyemaliza darasa la 8 mdogo miaka 16, lakini nachapa kazi ya kupiga tofali za block. Kashangaa, ha, we umejuaje kazi? Nikamwambia nimejifunza siku moja na nikajua nitapiga matofali mangapi kutwa. Nikawa katika kujua kwamba kutwa mzima naweza kapiga matofali 12 ya block. Akashangaa sana, akasema la, we unapenda kazi sana. Kaambia babu, napenda kazi. Na akaniona najenga, akasema lo, kwa umri huo unajenga? Kaambia najenga kwa sababu tunashukuru elimu yetu tuliopewa katika shule. Madarasa 8 niliyosoma tumefundishwa ufundi. Samahani, nitakwenda mimi nikirudi, nikienda nikirudi, kwa sababu sisi tulisoma shule zenye kupenda kazi kama Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza wanadamu tufanye kazi. Lakini leo watoto wetu hawapendi kazi kwa sababu hatuwafanyishi kazi ambazo Mwenyezi Mungu ameamuru. Kwa hiyo Mzee Samuel Mshote akasema, wewe nimekuona unapenda kazi, nitakupeleka kwa mtu akusaidie. Ndio akanipangia kwamba njoo Dar es Salaam mwaka 96. 66.
Okay.
Basi nikaja Dar es Salaam, akaniintroduce kwa Mzee Bethueli Elieza Mwanyika. Mzee Elieza Mwanyika akaniambia vizuri, ungependa nikusaidie nini? Nikamwambia elimu kwa kweli ya sekondari itakuwa ni hela nyingi kunilipia. Mimi ningeomba unisaidie kunitafutia kazi yoyote. Akasema basi kama umesema hivyo nitakusaidia, manake wewe ni ndugu. Nilishukuru. Akaniambia nitakufundisha kazi. Akanifundisha kazi. Baada ya kunifundisha kazi, siku moja alipita rafiki yake hapa, akanisikia nikichapa typewriter.
Okay.
Yule jamaa alifurahi sana, akamwambia huyu kijana wako ni ndugu yako? Akamwambia ndio. Akamwambia basi mwambie kesho aje ofisini. Nikaenda ofisini kwa huyo jamaa, nikapewa mtihani pale wa kufanya, nikaweza vizuri sana. Akaniambia basi nenda ukapimwe. Nikapimwa, nikaonekana afya nzuri, nikaajiriwa. Nashukuru ilikuwa tarehe yangu ya kwanza ya mwaka wa 19. Nikaajiriwa ofisi ya makamu wa pili wa rais upande wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa maana hiyo utamkumbuka kwa hilo sasa.
Nitamkumbuka kwa kufanya mimi nionekane na nikaajiriwa serikalini.
Nikaweza mengi sana katika maisha yangu. Kwa hiyo ujana wangu nilipitia kwa Mzee Bethueli Elieza Mwanyika. Nashukuru sana sana. Na huko waliko, Mwenyezi Mungu awabariki na sisi wazidi kutuombea dunia hii tutoke vizuri kama wao.
Nikushukuru baba.
Amen.
Mimi naitwa Mama Mshote, niko kwenye lile shina la pili. Mume wangu anaitwa Fredrick Samuel Mshote.
Mm.
Sisi na huyu baba marehemu pamoja na mke wake, nitasema ni shemeji, na mke wake ni mke mwenzangu.
Mm. Mhm.
Kwa kweli familia imenisaidia sana baada ya mume wangu kupata stroke. Wao ndio walikuwa washauri wakubwa kwenye familia ya kwangu.
Mm.
Walinipa moyo sana.
Mm.
Pale nilipokata tamaa, walinipa moyo.
Mhm.
Ndio.
Kipi ambacho ulijifunza kwenye maisha hayo na ambayo utawakumbuka kwa hayo?
Kwenye maisha yao nitawakumbuka, walikuwa ni watu wenye upendo ambao siwezi kueleza. Walikuwa ni watu wenye upendo sana kwenye familia.
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Na tumejifunza mengi kutoka kwao, kwa sababu unavokuja kumweleza jambo lolote huyu baba na mama, wanakushauri na wanakupa ushauri wa hali ya juu sana na msaada pia. Walikuwa na msaada mkubwa sana kwenye familia yangu.
Mm.
Ndio.
Nikushukuru sana mama.
Asante sana, kila la heri.
Asante. Karibu tuambie wewe ni mwali kwenye familia hii au ni mtoto, lakini pia ukiwa kama ni mtoto au pia ni mwali, uko kwenye shina lipi?
Mimi Emini sio mwali wa Mama Niwaeli, ila mimi nimeolewa.
Mm.
Yeye dada ameolewa na mkubwa, mimi nimeolewa na mdogo.
Oho.
Ndio.
Mhm. Tufahamu majina yako kwanza.
Bibi naitwa Gizela Paul Mwanyika. Ndio.
Ni uko kwenye mume wako yuko kwenye hilo shina ulilolitamka ni shina lipi?
Shina la Paulo.
Okay.
Ndio, ndio.
Tufahamu kuna kitu gani ambacho unajivunia kwenye huu umoja wa Wamwanyika?
Mimi najivunia kitu kikubwa sana. Hata kabla kwenye ukoo huu wa Mwanyika, huyu Mama Niwaeli, mimi nimeolewa, amenipokea.
Mm.
Ni dadangu mzuri, amenifundisha mambo mengi.
Mm.
Mimi nimekumbuka hata wakati tunaanzisha umoja wetu tunaita Ijungu.
Eh.
Yaani katika hao wakina mama wakubwa, mimi nilikuwa mdogo. Kwa hiyo nakumbuka sana, mara nyingi sana alikuwa tukienda hizo sehemu ananiambia nipitie hapa nyumbani kwake.
Mm.
Kwa hiyo nikipitia ananiambia chukua gari uniendeshe.
Mm.
Tukifika kule mimi ndio nabeba vile vikapu kama mtoto mdogo. Kwa kweli huyu mama amenifundisha mambo mengi sana.
Mm.
Halafu huyu mume wake mimi nilikuwa siwezi kumuita shemeji.
Mm. Mm.
Nilikuwa namuita baba. Na yeye alikuwa ananiita mama.
Mm.
Kwa hiyo ni watu wazuri sana kwa kweli, mpaka leo tumeamua kufanya hili jambo la kuwakumbuka.
Mm.
Ni kwamba wametufanyia mambo mengi sana katika ukoo wetu.
Mm.
Na sisi tunawaombea huko waliko, Mungu aweke mahali pema peponi.
Mm.
Amina.
Unafikiri kupitia hili ambalo wameamua kulifanya kama familia ya Mwanyika, kuna kitu gani cha kujifunza?
Cha kujifunza ni upendo, ni kwamba familia ina upendo.
Mm.
Ndio maana tuko mahali hapa. Na hapa tuko kidogo tu, ila tuko wengi.
Mm. Mm.
Lakini tumeamua tu kama vile mwanzo tulivyosema kwamba ni wakina mama walezi.
Mm.
Lakini ni familia yenye upendo.
Mm.
Ni familia yenye upendo.
Asante sana.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Maria Ahadi Mshote ama wengine wamezoea kuniita Maria Kishere.
Mm.
Ndiyo.
Hilo ni shina la ngapi? Shote.
Mimi niko katika shina la pili la Mshote.
Mm.
Ndiyo, kwa Mwanyika shina la pili la Mshote.
Mhm. Okay.
Ndiyo.
Karibu tuambie kile ambacho umejifunza na ni yapi ambayo utayakumbuka wakati mnapokwenda kuenzi maisha ya Mzee Bethueli pamoja na Mama Niwaeli.
Kiukweli mimi hapa ni kama mjukuu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kweli nimejifunza mimi pamoja na ndugu zangu upande wa Ahadi Samuel Mshote.
Mm. Mm.
Nitakumbuka mama huyu na baba huyu ndio walionifundisha mimi kufanya biashara na walinisaidia.
Nakumbuka nilikuja hapa nikitaka kufanya biashara, napenda kufanya biashara, lakini sina mtaji.
Mm.
Sasa mama na baba huyu waliweza kunishika mkono. Kwa hiyo wakaniambia, wewe leta kazi, sisi tutakufanyia bei nzuri na wewe utakwenda kupata kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nikija hapa, mama nimepata kazi au baba nimepata kazi, lakini capital ya kuanzisha ile kazi nakuwa sina.
Mm.
Kwa hiyo wao walikuwa wananibeba kibiashara.
Mm.
Kwa hiyo ninapopata ile biashara wananisaidia, napeleka, nami nikilipwa kiasi basi nalipa hapa kidogo na mimi napata kupata na ya maji ya kunywa. Kwa hiyo kwa kweli mimi nitawakumbuka, na hasa mama.
Mm.
Kuna kipindi tulipatwa na tukio moja la kuuguliwa na marehemu mama yangu.
Mm.
Lakini mama huyu alilichukua kwa ukubwa wake. Yaani alilichukua kiasi kwamba niliona tena sili tatizo sio kubwa, kwa sababu alilibeba, alifuatilia masuala ya hospitali, aliingia kujibu, hata majibu ukipata majibu anakupeleka na tutafutie daktari.
Mm.
Hata siku moja nilipokwenda kuchukua majibu nikaja nikamweleza, akasema usijali, mimi nitakwenda kumchukua mgonjwa, nitaingia mimi pamoja na daktari.
Mm.
Kwa hiyo akawa ni mshauri mzuri na kumfanyia counseling, kwa sababu mama alipata saratani. Kwa hiyo yeye akiwa kama mama wa ukoo, na sisi tulikuwa tukimuita bibi, alitufariji kwa ujumla, alitufariji na mpaka hadi sasa kwa kuondokewa kwake kwa kweli tunaona mapungufu makubwa, lakini yote ni yote tunaendelea kumshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Ndio.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Naitwa dada nani?
Oli Henry Mwanyika.
Mhm.
Yeah.
Unajisikiaje kuwa hapa leo?
Vizuri.
Mm.
Nasikia vizuri.
Mhm.
And kitu kimoja ambayo nakumbuka kuhusu bibi na babu ni kwamba walikuwa wanatufundisha upendo, kupendana.
Mm. Mm.
They always advocated for love. Kwa hiyo ile culture ya kushare kitu ambacho tunacho, charity, tumechukua kwa bibi na babu, ambao tunaona mpaka sasa hivi tunaishi vizuri kifamilia, hata tukiwa kwenye communities kule, we're living well.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah.
Katika kipindi cha uhai wake, kuna wakati gani ambapo unakumbuka uliwahi kukaa naye akakusimulia kitu kama bibi au babu?
Bibi nakumbuka ni tulikuwa tuna tabia kuja huku every Sunday, tunakuja kuwatembelea.
Mhm.
Bibi alikuwa anapendaga sana kunihadisia vitu. Kitu kimoja alichonihadisia ni unity, ambayo mpaka ilini inspire hadi baada ya wao kupass away, niliweza kuiongelea in one of my public speaking.
Mm.
Nilifanya speech in South Africa, nikaongelea.
Mm.
I remember my bibi talked about unity and how to care for each other, kwamba if it's family, it's always right, we should love each other.
Mm. Okay.
Henry Mwanyika ni mjukuu wa Bibi Niweli na Babu Bethueli.
Mhm. Kitu gani ambacho unakikumbuka kwa marehemu babu na bibi?
Every year kwenye birthday yangu wananipa hela and they always love me, and if I needed them they were always there.
Mm. Mhm.
I could come here every week pale.
Mm. Ndo hicho alikupa hela tu na ulivyokuwa unakuja, hamna kitu kingine ambacho umejifunza ambacho kime kuinspire mpaka leo hii imekuwepo hapa kwenye hiki?
Na nimejifunza kwamba Mungu ni kila kitu.
Mm.
Bibi amesema Mungu ni kila kitu, and even if I'm sad naweza kuomba.
Mhm.
Na babu alinionyesha hii printing business, alinionyesha kila kitu cha kufanya, so niki carry out legacy yake.
Okay. Mm. Mm. Mhm.
Ndio.
Okay. Aya, asante.
Asante.
Harry Mwanyika.
Hai Mwanyika.
Yeah.
Ehe.
Uh-huh.
And I live in Mbezi. So what I liked about Babu and Bibi was that of their success and how like they motivated all of us as a family to work hard. And I really liked how they built their business from the ground up and how they influenced my dad to become a better person, for him to kind of like show us what to do in the company and to kind of highlight us to what's to come in the future. And I feel like my favorite memories about them is how they would always come to our house, like even after school, when they had little time, they would stay around for 30 minutes and then we would just talk and just about life and catch up a lot about it. And I feel like my dad, Babu was like, although he's really deserved, he was really a funny guy, especially when we came to his house. And I really loved doing birthday parties. You know, Bibi would always kind of explain what she was doing for business and kind of to teach us onto what's to come in the future. Yeah, thank you.
Mimi naitwa Dickson Anaeli Mwanyika. Mimi natoka katika shina la Kishao. Mtoto wa tatu. Ndio.
Unafikiri ni kwa kiasi gani mmefanikiwa kuweza kuyaenzi yale ambayo baba Mzee Bethueli na Mama Noeli waliweza kuwaachia?
Kwa kiasi kikubwa kwanza alituletea amani na upendo. Kwa sababu mimi tangu babangu alikuwa mkubwa wake na yeye alifuata. Kwa mimi nilipomaliza tu shule akanichukua akachukua kama mtoto wake nikawa hapa. Na mwaka 99 babangu akafariki. Kwa akawa ndiye baba yetu huyu na mama yetu akawa ndiye huyu. Kwa hiyo wametusaidia katika mambo mengi na nimeenda kusoma, wamenisomesha, wamenisaidia na nimeishi hapa mpaka nimeoa. Kwa hiyo mimi kwao ni kila kitu ambacho kina katika maisha yangu. Na nakumbuka mambo mengi, hasa upendo, hawa watoto wake wote ndugu zangu na ni watoto zangu wote. Kwa hiyo tunaishi kwa upendo na kwa umoja na ushirikiano. Kwa hiyo tunampenda sana, tunakumbuka sana.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Hongera kwa kupendeza.
Amen. Jasho sana. Lakini namtukuza Mungu.
Kuna mtu ambaye anakutazama hamfahamu huyu mama aliyependeza hapa anaitwa nani? Na utatuambia pia uko kwenye shina lipi kati ya matano.
Amen. Mimi naitwa Hilda Jonathan Mzirai, lakini nimeolewa na Matovu. Kwa hiyo wanajua sana kama Mama Matovu. Na kwenye shina la Mwanyika mimi natoka kwa yule msichana pekee ambaye ni Ruth. Ruth aliolewa na aliyekuwa sub chief wa Upareni Mwembe kwa jina la Mlao. Mlao ndio alikuwa msaidizi wa Mfumwa au ni chief. Ndio mimi ni mtoto wa kwanza wa Niwaeli. Niwaeli amezaliwa na Ruth. Ya
Karibu utuambie kile ambacho nakikumbuka katika maisha ya Mzee Bethueli na Mama Niwaeli, na pengine utuambie ni kwa kiasi gani ambapo mmefanikiwa kuyaenzi yale ambayo waliwaachia.
Bethueli. Bethueli alikuwa ni binamu yangu, lakini kaka yangu wa karibu sana, kwa sababu tangu kule mwanzo mimi nikisoma primary alikuwa amekuja tukakaa pamoja, tukaishi pamoja nyumbani kwetu Same, yeye akijifunza kupiga chapa zamani zile. Kwa hiyo tumekuwa tunakwenda shamba jioni wote, nikitoka shule na yeye akitoka kwenye mafunzo yake. Tumekwenda hivyo, amekuwa karibu na mimi nikiwa nasoma high school, yeye mwenzangu amekwenda Uingereza sasa. Tulikuwa tunaandikiana, ananitafutia na mapeni pose, marafiki zake. Lakini tumekuwa karibu zaidi alivyomuoa Niwaeli. Niwaeli amekuwa rafiki yangu, ni wifi yangu, lakini alikuwa zaidi kama vile yeye ndiye ndugu yangu. Maanake alichukua nafasi kabisa ya Bethueli, na Bethueli akajisikia huru kuniachia Niwaeli. Tumekuwa na mambo mengi pamoja sana sana sana. Katika shida na katika raha tumekuwa pamoja. Sitasahau pale nilipomuuguza mume wangu Matovu, Niwaeli akawa mtu wa kwanza kuja kumuona, na ikawa basi Siku za mwisho zile akawiwa kunisindikiza kwenda kuzika Karagwe. Ni mbali sana, lakini alisema wifi yangu, kama wewe utakwenda na ndege tutakwenda na ndege, lakini kama tunakwenda na basi Costa, na mimi nitaingia kwenye Costa. Na ilitubidi tufanye hivyo kwa sababu walio wengi ndugu zake mume wangu waliamua mwili upelekwe kwa Costa. Kwa hiyo tulikwenda masaa 27 tumeketi, miguu imevimba, lakini wifi yangu hakuniacha. Tumekuwa pamoja na tumekuwa hivyo mpaka mwisho. Vitu vingi vizuri sana, vizuri vingi tu. Kwa hiyo yeye na Bethueli tumekuwa wamoja. Alivyotangulia wifi yangu, tulisafiri gari moja na Bethueli, akizungumza jinsi itakavyokuwa shida kwake kuishi bila mke wake ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana kwake, lakini pia alikuwa ni rafiki, ni mke lakini rafiki. Kwa hiyo na ilikuwa ngumu kweli, haikukaa miaka mingi tukaona na yeye anatutoka hivi hivi. Kwa hiyo hawa watu ni wapenzi wangu sana sana sana, yaani siwezi kujitoa. Kwa mfano katika harusi ya Henry na Glory, yaani walinipa nafasi hiyo kama shangazi, na nilifanya vizuri, na imetokea kwamba tumekuwa karibu sana, na mimi wamenipenda kwa sababu ya bibi yangu alikuwa ni msichana pekee, mamangu naye akawa ni katika wale wasichana ambao walikuwa wako karibu sana na ndugu zao. Na mimi sio sisemi niko peke yangu, lakini pia nimekuwa karibu na ukoo huu wa Mwanyika. Ndio maana umeona hata leo na utu uzima wangu nimeshughulika vya kutosha. Amen. Hapo miguu itakapokuwa kesho, shughuli itakuja.
Mama, nikushukuru sana.
Amen. Asante sana na tunashukuru kwa kuja kujumuika na sisi. Mungu awabariki.
Mimi naitwa Joyce Anaeli Mwanyika.
Uko kwenye shina.
Kwenye shina ile niko kwenye shina la Kishao.
Tuambie yale ambayo unayakumbuka katika maisha ya mzee Bethueli pamoja na mama.
Kwa kweli mambo nayokumbuka ni mengi mno. Mimi nikiwa kama mtoto wa kwanza kwenye hili shina seme la Kishao. Kwa sababu mimi nimetoka kwenye kaka mkubwa huyo Anaeli, kwa hiyo ni mtoto wa kwanza kule, na wajua tangu nikiwa mtoto mdogo kwamba walikuwa na upendo mkubwa, si tulikuwa Upareni tumekulia kule, lakini ikifika kipindi cha Christmas lazima waje kule watuletee zawadi nini vitu hivyo. Kwa hiyo walitupenda tangu tukiwa watoto, na zaidi ya hapo baadaye katika ukubwa walisaidia sana, walitusaidia kutunyanyua ni kimaisha. Yaani kusema kwamba maisha yetu kuwa mazuri, kuwa vizuri na hali tulizonazo, mi pamoja na wadogo zangu walishiriki kwa asilimia kubwa, Mzee Bethueli na mama yetu Mama Niwaeli. Lakini zaidi ya hapo pia, yani walikuwa ni washauri wetu wakubwa, na wakati mwingine hata tukifika mahali hapa, hata usipomwambia tatizo, lakini anakudodosa ajue, akiona hali yako unapitia tatizo gani, ili akushauri, akusaidie panapostahili. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda tusipite yani kugumu bila kuwa na suluhu. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda mambo tusiyaweke bila kuwa na suluhu. Na mara nyingi tulikuwa tukiwa na vitu vigumu, tukawa tunapenda basi kuja kumletea matatizo, changamoto zetu. Tunajua tukiongea naye basi ukiondoka umepata njia nyingine ya kuendea. Kwa hiyo kuondoka kwa hao wazee tena kwa ghafla wote, kwa kweli imekuwa ni pigo kubwa sana kwetu. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba alituletea hawa watu kwa wakati, na sisi wale waliotusaidia kwenye maisha yetu, si kama watoto. Mungu atusaidie tuendelee kuyaendeleza, hasa upendo. Walikuwa hawana ubaguzi kwenye ukoo mzima, sio kwetu tu watoto. Ukoo mzima kila mtu alikuwa anapendwa kwa nafasi yake na kusaidiwa kwa nafasi yake, walikuwa hawana ubaguzi. Ni hayo tu kwa uchache.
Nikushukuru sana mama.
Amina.
Mimi naitwa Paul Elinazi Mwanyika na mimi niko shina la mwisho la Paulo. Ndio. Naona na mimi nimechukua Paulo, Paulo. Kwa nilichukua jina la babu. Ndio.
Karibu tuambie haswa kile ambacho wewe unakikumbuka na ambacho kimekupa kujifunza na ambacho kinaendelea kukupa kujifunza katika umoja wenu.
Mimi ni vingi, lakini nitachagua vichache ambavyo specifically vitachukua muda mrefu sana kusahau. Kwanza mimi kwake ni mdogo sana. Kama unavyoona babu yetu alikuwa wa mwisho na yeye babu yake alikuwa ni watatu. Sasa ukiangalia sana umri wake yeye na mama au baba haukupishana sana. Hata katika historia yake wakati ananielezea, wakati mama anachumbiwa, yeye alikuwa na baba katika huo msafara. Kwa hiyo alikuwa anajua mambo mengi na alisimulia mengi. Lakini haya nyuma sitayasimulia. Mimi nitaanza wakati nakaribia kuoa. Nilikwenda kwake baada ya kutoka kwa baba kumpa taarifa kwamba nipata mchumba. Basi aliniuliza swali moja gumu lakini rahisi. Kaniambia, hivi mdogo wangu unataka kuoa, uko tayari, unaweza kweli wewe kukaa na mke? Ya, kwa sababu alikuwa ananiona mimi ni mpole. Kwa hiyo nikamwambia naweza, lakini hata mimi niingia mashaka kwa sababu najua yeye ni kaka. Lakini nilipiga moyo konde, nikamwambia mimi naweza. Basi tukaendelea kufanya maandalizi, na yeye alikuwa ni mwenye, pamoja na kwamba amenipita umri mkubwa, lakini unakuta kwenye harusi, kwenye ile maandalizi yeye ndo alikuwa ndo mwenyekiti wa ile kamati. Basi haikuishia hapo, tuliendelea na nikaoa, lakini siku ile harusi yeye ndo aliyetoa gari, na yeye huwezi kuamini, pamoja na ukubwa wake na utu uzima wake, lakini yeye ndo alikuwa dereva wetu wa ile gari ambayo ilituendesha mimi na mke wangu. Nadhani mke wangu ushamhoji. Basi tuliendelea pale na kama ambavyo kwamba yeye ni kaka, tuliendelea hivyo. Ni kwamba kila wakati nikiwa na tatizo nikienda kwake, nilikuwa sijawahi kutoka bila suluhisho. Alikuwa ananipa mawazo na namna ya kutoka katika hizo challenge, na kweli nilikuwa nafanikiwa na niliendelea sana vizuri, na ikafika wakati yeye alikuwa ndio mwenyekiti wa huu ukoo. Pamoja kwamba baada ya muda fulani, huwezi kuamini, pamoja na udogo wangu na kaka zangu wengi tu walikuwepo, lakini aliniachia mwenyekiti wa ukoo, na toka niachie mpaka leo mimi ni mwenyekiti wa ukoo huu wa Mwanyika. Sasa wakati ameniachia hakunipa tu, niliweza kufanikiwa kipindi hicho wakati niko naye, kwa sababu kila nilipokuwa nakwama nilikuwa nikienda kwake, alikuwa ananipa ushauri na nilikuwa ninatoka. Na matatizo, kama kulikuwa na tatizo lolote tulikuwa tunatoka. Na nimepata uzoefu kwa kiwango ambacho sasa nikisaidiana na wenzangu kama tunapata matatizo yoyote, basi ule uzoefu ambao niliupata toka kwake tumeweza kuutatua. Kitu kikubwa ambacho ametuachia ni upendo, kwa sababu katika ukoo kuna tabaka mbalimbali kiuwezo na hata kini, lakini yeye katika maamuzi yake alikuwa, sio nisemeje, hakuwa anapendelea kwamba huyu kwa sababu ana uwezo basi yeye labda apate zaidi au sijui nisemeje, tumpendelee au vipi. Yeye alikuwa yuko sawa na alikuwa anatoa ushauri kutokana na tatizo lilivyokuwa linakuja. Kwa namkumbuka kwa hilo. Ya, kwa hiyo na upande wa shemeji yangu sasa, kwa maana ya mke wake, huyu ndio ilikuwa zaidi, kwa sababu hata kama kaka labda amekuwa mkali ama kwa tatizo lolote lile, Alikuwa haachi kunipigia simu kunishauri, shemeji, kuna tatizo kama hili, njoo kwa kaka yako umwambie. Mmoja alikuwa ananifundisha namna kuongea na kaka, ya namna kutatua tatizo hilo, au kama ni nani yote limetokea. Kwa alikuwa ni mshauri. Kwa hiyo wote wawili walikuwa hawaachi, walikuwa hawaniachi bila ushauri, pamoja na kwamba nilikuwa umri wangu ni mdogo. Ya, kwa hiyo nashukuru sana. Ya, kwa hiyo nashukuru sana kwa kweli, katika maisha yake hatuwezi kumsahau kama ukoo, na hata leo tuko hapa ni ushahidi kwamba inaonyesha yeye alikuwa ni mtu wa namna gani. Ya, ni ushahidi tosha kabisa. Ya, kwa hiyo nashukuru kwa yote.